Namna ambavyo huwezi ukasema kwamba ni wewe umefanya chochote. Si ni kweli eh? Sasa ni kwa nini kuna faida kubwa sana ya kusaidiwa na Mungu kulikoni wanadamu? Ni kwa sababu Mungu anapokusaidia anakuketisha mahali ambapo kwa uwezo wako au kwa hali ya kibinadamu usingeweza kukaa. Mungu akikusaidia, yani anakunyanyua na kuweka mahali ambapo kila mtu anashangaa amekaaje pale. Bwana asifiwe. Lakini msaada wa Mungu huwafanikisha watu kinyume na taratibu na mfumo uliowekwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Msaada wa Mungu huwafanikisha watu kinyume na taratibu zilizowekwa hapa, na watu wa hapa duniani. Bwana asifiwe. Msaada wa Mungu huwaketisha watu na wakuu. Msaada wa Mungu huwaketisha watu na wakuu. Lakini pointi nyingine, msaada wa Mungu humwezesha mtu kuleta mabadiliko ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea. Humwezesha mtu kuleta mabadiliko ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea na wala hayatakaa yatokee. Yaani hayo utakayosaidiwa na Mungu ufanye yatabaki kuwa historia na ni wewe ulifanya na Mungu wako. Bwana asifiwe. Halitatokea kama hilo tena. Utasoma Samueli wa pili 8:13. Lakini pointi nyingine inasema penye msaada wa Mungu huonekana njia za kimungu peke yake. Bwana asifiwe. Kila atakayeangalia ataona hapa ni Mungu tu kafanya. Pointi nyingine inasema msaada wa Mungu huwa unamtukuza Mungu peke yake. Mungu hashei utukufu wake na yeyote, na ndio maana yuko tayari kukusaidia. Haijalishi ni wapi unapita, haijalishi ni bonde gani unalolihisi kwamba halijai, Yesu yupo. Haijalishi ni mlima gani ambao umesimama mbele yako na unahisi kwamba hauwezi kupanda, Yesu yupo kukunyanyua upite hapo. Lakini cha msingi, tamani msaada wake. Bwana asifiwe. Tamani msaada wa Mungu. Penye msaada wa Mungu hakuna elimu, utajiri, connection wala muonekano mzuri uliokuwa nao. Bwana asifiwe. Kwa nini basi ina maana tunasema kwa nini tunatamani tusaidiwe na Mungu? Kwa sababu tukisaidiwa na Mungu utukufu unabaki kuwa wa kwake. Bwana asifiwe. Kwa muda wako utasoma Matendo 4:13. Kwa muda wako utasoma Matendo 4:13. Kwa kumalizia, hebu tuangalie hii Zaburi ya 46. Zaburi ya 46. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Lakini tukiangalia kwenye Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana asifiwe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele. Ni msaada tele, sio nusu wala sio kidogo wala sio, yani hakupi hatua moja, akianza nawe analimaliza. Bwana asifiwe. Sielewi ni kitu gani ambacho unapitia, umefika pointi unaona kama unazama. Niko hapa kukuambia kwamba mkimbilie Yesu, na ukimkimbilia Yesu anafanyika kuwa msaada tele. Bwana asifiwe. Ni kweli madaktari wamekuambia kwamba una pressure, una sukari, una kansa, wewe ndio mwisho. Huyo ni daktari amesema. Lakini Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Sijui ni pito gani, sijui ni teso la namna gani linalotesa moyo wako. Niko hapa kukuambia kwamba Mungu ni kimbilio na yeye ni msaada unaoonekana tele. Haijalishi ni ndoa yako, haijalishi ni watoto, Mungu yuko hapa. Haijalishi ni kazi, haijalishi ni biashara, Mungu yuko hapa. Yeye ni msaada unaoonekana tele. Cha muhimu muite, cha msingi mtafute. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo ndio maana tunao ujasiri mkuu, tunatembea kifua mbele tukiamini ya kwamba kwa msaada wa Mungu tunatenda nini? Makuu, maana yeye atawaangusha watesi wetu. Sijui ni mtesi gani unayemuona, lakini niko kukuambia hapa, kwa msaada wa Mungu utatenda makuu.
Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Na haya yote tuliyoyaongea, ngoja nikwambie, na haya yote tuliyoyaongea, kama hauna Yesu hauwezi kupata. Salama yako ni kukimbilia kwa Yesu. Salama yako ni kumpa Yesu maisha. Bwana asifiwe. Salama yako ni kukimbilia kwa Yesu. Kijana, sijui ni wapi umekwama, sijui ni kitu gani unafikiria, maana sasa hivi vijana changamoto waliokuwa nayo ni kwamba yupi ni sahihi, yupi ananifaa. Nikwambie, salama yako ni kukimbilia kwa Yesu. Wakati tunaongea namna hii, praise wanavyopanda, natamani kuongea na mtu mmoja ambaye hajampa Yesu maisha yake. Yote tumeyaongea hapa, lakini kama una Yesu hautapata hata kimoja. Kama hujampa Yesu maisha yako, njoo mbele tukuunganishe na Yesu ili upate msaada. Bwana asifiwe. Ili upate msaada tele ambao unaonekana wakati wa mateso. Ili kwa msaada wa Mungu utende makuu, unamhitaji Mungu peke yake. Unamhitaji yeye.
Hebu endelea, kama uko tayari kuyatoa maisha yako kwa Yesu, tafadhali unaweza ukasogea hapa mbele. Tafadhali tumshangilie Yesu wakati mhubiri wetu anashuka. Kama yuko katikati yetu mtu ambaye anataka kuyatoa maisha yake kwa Yesu, usalama wetu uko mikononi mwa Mungu. Kama yuko mtu wa namna hiyo, ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, tafadhali. Amen, amen. Basi tumshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele wakati tunamkaribisha mzee wa zamu kwa ajili ya kutuongoza katika eneo lingine linalofuata. Kisha utulie hapo hapo, tutarudi kwa ajili ya ratiba yetu. Makofi mengi wakati anasogea mahali hapa.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ametuhudumia. Ni wakati mwingine ambao ni wakati mzuri, tunaomba tusimame. Naomba tusimame, lakini tushangilie kwa ajili ya neno la Mungu. Tushangilie. Tusiwe wavivu, tusimame. Mungu ametuhudumia mchana wa leo, tusimame. Vigelegele kwa wingi kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine wa matoleo. Niliwaambia asubuhi kwamba sadaka inanena. Kwa hiyo tunapokuja nyumbani mwa Mungu na vile vitu Mungu ametubarikia ni vinanena kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo sasa hivi tutaenda kumtolea Mungu. Sadaka ziko katika kanisa letu, sadaka za kawaida. Tuna sadaka ya maendeleo ya kanisa, tuna sadaka ya mafungu ya 10, tuna sadaka ya shukurani. Lakini leo pia tutakuwa na zaidi ya sadaka ya koinonia, kwamba kama umekuja na sadaka yako ya koinonia, utaweka kwenye bahasha, utaandika koinonia. Kwa hivyo tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tumekuona tangu asubuhi ukituhudumia, umetubarikia wiki nzima, tumefanya kazi, tumepata, na leo Baba tunakushukuru, tumekuja na vile vitu ambavyo umetubarikia kwa ajili ya kukutolea kama sadaka kwa ajili ya utumishi wako uliotukuka. Ninakushukuru maana umekuwa pamoja nasi tangu mchana, tangu neno la asubuhi na la mchana huu umetubarikia. Tunasema ni asante. Nasi tunaenda kukutolea matoleo, zaka na sadaka. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Nawakaribisha mtolee Mungu kwa shukurani.
Kwa sababu tunaye Mungu wetu mwenye nguvu, hatuna mashaka, sisi tutatenda makuu.
Huyu.
Yake. Kwanza aliwakomboa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, akawavusha katikati ya bahari, bahari ile ya Shamu. Kwa mkono wake wenye nguvu akaangamiza jeshi lile la Farao, akawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Haikuishia hapo, katuletea wokovu kupitia jina lake Yesu. Huyu ndiye Mungu tunayemuabudu, ni Mungu mwenye nguvu. Huyu ndiye Mungu tunayemuabudu, ni Mungu mwenye nguvu. Kwa msaada
Kwa msaada wa Mungu, Mungu wa wokovu wetu, tunakiri ya kwamba sisi tutatenda makuu, kwa sababu tunaye Mungu wetu mwenye nguvu, hatuna mashaka, sisi tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu, Mungu wa wokovu wetu, tunakiri ya kwamba sisi tutatenda makuu, kwa sababu tunaye Mungu wetu mwenye nguvu, hatuna mashaka.
Zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetushindia.
Oka. Kompa. Jina la Yesu ni ngome imara. Mwenye haki ukimbilia akawa salama.
Uinuliwe, Mungu wetu utukuzwe. Uinuliwe, Mungu wetu utukuzwe.
Milele
Milele
na milele, Uinuliwe,
milele. Uinuliwe, Mungu wetu utukuzwe.
Milele
Milele
na milele,
Wewe mtazamaji ambaye unatusikiliza sasa hivi na unatutazama hapa kupitia sijui nisemeje, lakini Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapokuwa unazungumza na mchungaji wako kidogo kuna mambo sintofahamu, lakini karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Tuko na mtumishi wa Mungu hapa tunazungumza naye na wote mnamuona jamani. Mwa.
Mwa.
Tena jamani, tumpelekee tena mchungaji.
Mwa.
Sawa, na wengi tunamfahamu ni mchungaji wetu mchungaji Ron Swai, lakini hii naamini pia watu wetu wa kamera wanaichukua vizuri kabisa, na tunatamani tufahamu mambo mengi kutoka kwako. Baba, uko tayari?
Niko tayari.
Tunatamani pia tufahamu huduma ambayo unaifanya. Kuna changamoto yoyote unaipitia kwenye huduma kwanza?
Nyingi.
Nyingi. Lakini watu hao wanaweza wakawa ni sababu ya wewe kuimarika katika huduma yako.
Ndio.
Jamani, makofi basi. Jiambie wewe ni moja ya wale ambao wanaifanya huduma ya mchungaji kuendelea mbele. Wangapi tunamwombea mchungaji? Mchungaji, ulishawahi kushirikisha mtu maombi ya, yani kumshirikisha mshirika niombee kitu fulani? Ni kitu gani hicho?
Nimewahi.
Ni kitu gani ambacho umewahi kumshirikisha?
Nimewahi kuwaomba watu kadhaa waniombee, hasa katika kusimama kwangu madhabahuni.
Amen.
Kulileta neno la Mungu. Kuja mbele zenu na kuleta neno la Mungu, sijifanyi najua, najinyenyekesha kwa Mungu, naomba, lakini sijiamini imetosha. Ninapohitaji maombi ya ziada nawaambia watu wengine, tafadhali niombee. Kwa hiyo hata watu wengine walioko hapa wamewahi kuomba nami na wakaweka mkono juu yangu kuniombea.
Leo ni sikukuu ya vijana. Jamani, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Leo ni sikukuu ya vijana. Kipekee tumepata nafasi ya tutazungumza na wewe vitu vingi, lakini pia vichache tutapita navyo hapa. Leo ni sikukuu ya vijana. Vijana hawa ambao unawaona tangu umeingia Moshi Kilimanjaro, unaona wanazidi kuimarika maradufu, lakini pia labda kuna changamoto ambazo wanazificha ficha na wewe kwa macho unazishuhudia. Natamani pia ili viongozi wafahamu, labda kuna changamoto unaona kwa vijana, lakini vijana njooni ofisini hawaji. Tunatamani tusikie hiyo.
Leo nimefurahishwa sana na CAs ya Kilimanjaro Revival Temple, walivyojiandaa, walivyomtukuza Mungu, walivyomwabudu Mungu. Na wapongeza vijana, hongereni, jipigieni vigelegele na shangwe. Amen.
Amen. Sawa. Mchungaji amewatia moyo. Kwa hiyo lazima pia na nyinyi mjitafakari na mjitathmini. Vijana oye. Vijana mko vizuri? Sawa. Mtumishi wa Mungu, natamani tufahamu. Unajua vijana tuko kwenye maisha mengi ambayo tunaishi ya kijamii, lakini pia ya kiroho. Ni maisha tofauti hayo. Na kuna vishawishi vya ulimwengu wa sasa hivi ambapo kuna mitandao ya kijamii, kuna marafiki wabaya. Sisi kama vijana tunawezaje kuishi maisha matakatifu katika hivi vishawishi ambavyo tunakuwa tunakumbana navyo kwenye jamii zetu huko? Vijana wengi unaona wanarudi nyuma, wengine wanaendelea kusonga mbele, lakini wachache wanakosa kwenda mbele zaidi, hatua nyingi zaidi. Wanawezaje kushinda vile vishawishi na kuendelea kuishi kwenye maisha ya kiroho na kumtegemea Mungu ili kupata mafanikio zaidi?
Vijana, Bwana Yesu alikwisha kutuandaa na neno lake limesema waziwazi, sisi vishawishi na vije viwe vingi, majaribu na yaje yawe ya mafuriko, hayawezi kutushinda. Kila siku tunapambana na majaribu, kila leo tunapambana na majaribu. Bwana Yesu alikwisha kutuambia sisi ni washindi. Akatuambia, na mimi nimesoma katika neno la Mungu, waraka wa kwanza wa Yohana anatuambia, nawaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Akarudia tena, nawaandikia vijana, kwa kuwa mmemshinda yule shetani. Tena najifunza katika Biblia. Biblia inasema furahini mnapoangukia majaribu ya aina mbalimbali, maana yanawasaidia, yanawafaa ninyi. Ninapoona kwenye kitabu cha Yakobo kwamba kwa nini tufurahi tunapoangukia majaribu mbalimbali, amesema yanatupa saburi. Neno saburi pale ni uvumilivu, yanatupa stamina ya kuendelea. Mimi niliwahi kusikia mwimbaji aliye kijana akisema majaribu ni mtaji. Na mimi hapo nataka niwaambie vijana, vijana hamjaitwa mshindwe, mmeitwa kuwa washindi. Na hilo nimejifunza. Kama tukimwamini Mungu tunaweza kuendelea kupeta katika maisha ya dunia ya sasa na kuendelea mbele.
Sawa, tupite kwenye swali lingine ambalo natamani kulifahamu kutoka kwako mtumishi wa Mungu. Unajua vijana tunapokuwa tunaitwa kwenye maombi, tunapokuwa tunafikia wakati wa maombi, haswa zinapotokea ibada za maombi, ibada za mifungo, vijana kiukweli wako nyuma sana. Je, unakiri hilo? Vijana wanakuwepo nyuma, hawaonekani? Bora uambie hapa ili tufahamu.
Najua vijana mna changamoto. Ni kweli kwamba tunaitwa tuombe, lakini kama hatujajifunza nguvu ya maombi na kuona matokeo, tunaweza tukatega, tunaweza kusepa na kukaa pembeni. Mimi nilitaka niwashawishi vijana, mnaposikia wito umeelekezwa kwenu, njoni kwenye maombi, fanyeni hima, njoni kwenye maombi. Na vijana wale watu wanaoomba, maombi yanalipa. Mwangalie mwenzako na ukiri mbele zake, maombi yanalipa, na njoo, maana kuna na chenchi inabaki.
Sawa. Mchungaji anaendelea kutupa majibu mazuri, na majibu haya tumehamisi kweli, si ndio jamani? Mchungaji, vijana tuna ndoto kubwa sana, tunatamani kufikia mafanikio makubwa sana ya kiroho, lakini pia kiuchumi. Tuna nguvu fulani ambayo itatuweka vizuri kiuchumi. Natamani utuambie ili kufanikisha jambo hilo au kufanikisha ndoto hizo, maombi yana nafasi gani kwa kijana, ili siku nyingine anaposikia maombi ya mfungo wa siku 21, natamani vijana tuwe mstari wa mbele kufika kama tulivyofika siku ya leo.
Nakiri kwamba kwa vijana kuomba siku 21 mfululizo kuna mtihani, na vijana mwafahamu.
Mtihani gani uko hapo?
Uone soda ukimbie siku 21, uone sambusa ukimbie siku 21. Lakini mtumishi wa Mungu amesema tuna maono makubwa, maono ambayo hayana discipline hayatokeagi, hayawezi yakawa. Ninataka niwatie moyo, ukitaka vitu unavyo dream, vitu ambavyo una vision navyo vinatokea, lazima ujifunze kujinyima, lazima ujifunze discipline ya kujizuia, na hapo utatimiza lile andiko lililoko katika kitabu cha Mithali. Maana mara nyingi vijana wanaweza wakashindwa kujizuia. You losing an opportunity, unapoteza fursa kama ukijizuia ukashikilia na kung'ang'ania maono yako na kujua ili yatimie nitapaswa kujizuia. Nenda uendako, fanya ufanyalo, hakuna atakaye kuzuia kufanikiwa, maana umeshajifunza siri. Ni lazima nijizuie, ni lazima ni discipline, niendelee mbele kumgoja Bwana, na kwa majira yake utapokea kutoka kwa Mungu.
Amen. Wapi makofi mengi? Tuendelee.
Tuendelee kumchimba mchungaji atuambie. Wacha tumchimbe. Mchungaji, nisipokuambia hili au nisipolisema hili au nisipouliza hili, kuna vijana wengi wanaweza wakawa wanashindwa kuendelea mbele. Mchungaji, unatamani vijana ambao hawajapata wenza wapate wenza ndani ya kanisa lako?
Sana. Tena kesho.
Sana. Sawa, hiyo imekaa vizuri. Mchungaji, vijana tutumie njia gani au tunawezaje kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti yetu binafsi? Maana unaona kijana anaenda kwenye mahusiano anasema Mungu amenionyesha wewe, Mungu amenionyesha mtu fulani, lakini hatujui ni sauti yake au ni sauti ya Mungu, lakini anasema Mungu ametuonyesha hapo. Jamani, si ni kweli? Si ni kweli? Hebu mchungaji tuambie, tunawezaje sisi vijana kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya kwetu binafsi?
Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niwatie moyo. Sisi sote tumezaliwa kwa makusudi maalum ya kimungu. Kurukia jambo kabla ya wakati kutakuja kukufanya ujute mbeleni. Nilikuwa na tafakari leo na nimekaa muda mrefu. Wakati mke wangu alipokuwa hajafika kanisani, nilikuwa na tafakari. Hivi vijana wa leo wanaweza wakaishi kama enzi tulizokuwa tunaishi mimi na Anet tukiwa vijana? Nikajifikiria, mimi sikumfahamu msichana, nioneni. Nilikuwa naitwa Hanithi. Sikumfahamu msichana mpaka siku nilipooa.
Ikawaje?
Na mimi nataka niwaambie sababu iliyonifanya niwe hivyo. Zamani zile za miaka ya 90 mwanzoni, nimeoa mwaka 1992. Wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Wakati naoa nilikuwa sijui nitapataje mtoto. Mtacheka na mtaendelea kunicheka, lakini nina watoto watatu. Mungu amenibariki. Kijana wangu wa kwanza anaitwa Derek, na Derek leo yuko Moshi, anaweza akawa hapa ndani. Nakwambia ninataka tu nizungumze polepole na mtumishi wa Mungu aelewe na wewe uelewe.
Amen.
Kama Mungu atakuita uoe na kuolewa, wakati utakapokuja na mtu akakutokea akazungumza na wewe, utaelewa mtu huyu aliyezungumza na mimi, mcha Mungu huyu, ili jambo aliloniambia nimelielewa, na wakati wa Bwana umefika. Kwa hiyo jifunzeni, kuweni na nidhamu. Kids, mnapoteza matokeo mengi. Nilikuwa wakati wa asubuhi najifunza, vijana walikuwa wamesimama wanaimba. Nikawa nasema, Mungu, wale vijana wote wangekuwa wanajua, kati ya wale wadada wangekuwa wanafahamu, na kati ya wale akina kaka wangekuwa wanafahamu. Mmoja wa wale watu walioko pale anaweza kuwa mume au mke wangu ajaye. Alafu akatokewa na watu wa kijinga, samahanini, wakaanza kutupiwa maneno na kupenda na kuota. Wangejizuia, wangekuwa na uwezo wa kusema kwa uhakika, huyu Mungu hajamtuma kwa sababu amekuja na maneno mabaya. Angemshinda akijua mtu mwingine mcha Mungu anakuja na atamsubiri Bwana. Naomba jifunzeni kutulia, jifunzeni kushinda, jifunzeni kushinda maisha ya ujanani. Asanteni.
Haya. Wakati tunapiga makofi, kuna swali lingine ambalo nimelipata hapa, na kwenye kulipata hilo nimejikuta pia kwenye dodoso langu liko, na tamani kufahamu Kipindi wewe sasa, kwa sababu na wewe pia ulikuwa ni kijana.
Na sasa ni mzee. Mwaka huu mwezi huu ukiisha nafikisha miaka 60 na namaliza. Mimi ni babu wa wajukuu watatu.
Haya, babu wa wajukuu watatu. Hebu tukurejeshe miaka ya nyuma kidogo ambayo ulikuwa unaishi wewe. Kipindi unajipanga kuingia sasa kwenye maisha ya mahusiano mpaka ndoa, ni ulikuwa ulitulia kwa kujipa nguvu sehemu gani? Eneo la kiroho au kiuchumi? Ili na hawa vijana wengine kama mimi kabla sijaingia huko nijue na kimbilia upande upi, kwenye kiroho sana au kiuchumi sana? Nishikie hapo.
Mambo yote mawili ya kuzingatia. Kiuchumi, mimi nilimuoa Aneti, ana makochi, ana vitanda, ana kabati, ana vitu vingi.
Vyote vilikuwa ni vya kwake.
Vyote vilikuwa vya kwake, na alikuwa kasichana kadogo kembamba, na mimi sikuwa na vitu. Lakini nilipomwona siku ile, nilipomfuata kumwambia, dada, Bwana anataka kuzungumza na wewe, naomba tafadhali nipe address. Alinipatia address. Mimi nakumbuka barua ile ilikaa mwezi mzima sijajibiwa mpaka nikakonda.
Uliituma kwa mtu au ulipeleka labda?
Nilipeleka kwa njia ya posta kwa address aliyonipa. Samanini, naomba niwaambie, niliokoka nikiwa form 2. Nikampata msichana huyu, nimemaliza niko nasoma chuo cha Biblia. Mimi Mungu amenitendea mambo ya ajabu. Na kwa sababu nilimpata, nilificha vile vitu vingine vyote kwa Mungu anihifadhi mpaka siku ya harusi yangu.
Amen.
Maana dada yule alinikubalia akaniambia ndio. Sasa ilikuwa kujitafakari. Na mimi na watu wananiita Hanithi, basi itaeleweka kama ni Hanithi kweli. Wakati utakapofika siku ya harusi yangu hapa kanisani, hapa hapa Moshi mjini, hapo kushoto hapo, nilikuwa nimekaa, jamaa ananiambia sasa hivi ni saa 8.
Ukapanda na Benz.
Mchungaji amekwambia mbusu mke wako, unatetemeka. Mpaka leo nakumbuka saa 8 nilimbusu busu la kwanza tangu azaliwe. Alikuwa amempata mume. Vijana subirini, mtapata wakeni.
Na sawa, hiyo imekaa vizuri sana. Vipi eneo la kiuchumi sasa
Eneo la kiuchumi. Mimi naomba niwaambie, nimeshawashuhudia mara kadhaa hapa kanisani. Mimi nilijua nilipokwisha kupata ufahamu, niko sekondari, kwamba siku moja nitakuja kuoa. Mimi nilianza kujenga nyumba yangu ya matofali ya block nikiwa sekondari. Nyumba ile mpaka leo imesimama pale Machame nyumbani. Nilihama baadaye nikajenga nyumba kubwa zaidi, lakini nilijenga nyumba ya vyumba vitatu nikavimaliza mapema. Yule mrembo alipokuja nyumbani kwangu mara ya kwanza tangu azaliwe, alinikuta kwenye nyumba yangu.
Makofi mengi.
Nikawa nakaa hapo naomba mpaka aliogopa. Akifika akiambiwa Roni anaomba, sitoki ndani haraka haraka masaa, na anajua hilo lilikuwa ni ushindi wa maisha yangu.
Amen. Sawa.
Vijana wajifunze, maisha ya uchumi si kitu cha kushindwa, na ukingoja ngoja sana ufanye jitihada. Binti, kaa kama wewe ndi mwanaume, jenga kwako kwa kesho, jiandae na maisha yako ya kesho, fanya shughuli. Mimi nilipomwoa Aneti, alikuja kwangu na makabati alikuwa ameyanunua, alikuja kwangu na vitanda na magodoro alikuwa amenunua.
Yaani nilipeleka pickup ikajaa nyumbani kwake. Siku zile watu wanaona vitu mtu anatoa ndani. Sisi tulikuwa washamba, tulikuwa hatujui send off. Unaenda siku ya harusi kumchukua msichana nyumbani kwake. Sijui siku hizi ni nini imetokea. Tunawahi, tunamweka msichana nyumbani kwa watu, hatumuoi, tunasubiri harusi. Utakaukiwa matumbo, unaweza ukaingia kwenye mtihani mbaya. Siku zile tulikuwa tunamfuata bibi harusi nyumbani kwake asubuhi. Tunamchukua anaenda kuvalishwa nguo yake ya harusi. Saa 7 tunasonga wote kanisani kama hapa. Nikikumbuka siku zile nataka tena turudie mimi na Aneti.
Haya jamani, makofi mengi. Na tamani tuguse sehemu mbili za kumalizia, ambapo kwenye Mithali 31 inazungumzia mwanamke jasiri anayefanya biashara na kuongeza kipato chake.
Ndiyo.
Lakini je, ni sahihi kwa kijana Mkristo kuwekeza katika biashara na mali? Yaani kuwaza huko sana, kwa sababu kuna muda tunahitajika sehemu fulani, lakini anapofunga biashara unaona tena anakwambia nilitakiwa niende kwenye biashara, lakini sasa hivi nahitajika kwenda kwenye mkutano. Unakuta tena ratiba za kanisa lake au sehemu yake anayosali inambana, ndio maana unakuta anashindwa. Lakini je, ni sahihi au ni sawa kwa kijana Mkristo kuwekeza kwenye biashara na mali nguvu zake huko ili pia kupata matunda?
Ningetamani sana vijana wajue uwekezaji unaanza utotoni. Usipojifunza kuwekeza, usipojifunza kuweka akiba na kuongeza, huwezi kutokea ukaja kuwa tajiri. Ujue, tujifunze. Nimewaambia mara kadhaa kama natania, acheni kufakamia sambusa jamani, jizuieni, kweni na maono, kweni na mambo ya kesho. Mimi namshukuru Mungu hata mwaka huu bado nalenga mambo ya kesho, na kesho yangu inaendelea kuwa nzuri kuliko ya jana, kwa sababu najizuia, nina maono. Ukiwa na maono utafika mbali. Ukiwa una maono utamwona Mungu akikupigania hivi hivi ukiwa bado kijana mdogo. Na mabinti wale ambao wanasoma sekondari, anzeni kujiandaa, mnaweza. Na kama mkifikiria, huyu mtu hapa aliandika Mithali ya 30, anasema mwanamke ambaye ana akili anajizuia hata anakesha, akishona, akifanya kazi, huangalia kule akanunua shamba na kadhalika. Leo mimi nashangaa mtu anasema mimi nimeshaolewa. Ukishaolewa ndio umekwisha, ndio litakiwa ujipambanue zaidi, uonyeshe mume wako, mimi nilizaliwa, nataka nikusaidie mume wangu tufike mbali. Na mnaweza kufanya vitu vingi. Yaani haya madude mbona mmenitokelezea ghafla jamani, hata mkuniandaa.
Tunamalizia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Haya mambo ningetakiwa niandike ili msome wenyewe.
Itabidi tuje tuandae semina ya vijana.
Siku moja nawaandalia semina. Naileta.
Vijana mko tayari? Tupungiane mikono basi kama mko tayari jamani. Nijua hata vijana mngesimama mpige makofi mengi mfurahie semina. Kweli jamani tunashindwa?
Kaeni.
Haya, mchungaji, tukiwa tunamaliza kabisa, maswali yangu mimi yameishia hapo. Lakini nilikuwa natamani tufahamu, naamini unafahamu baraza lako la wazee lote.
Unawafahamu vizuri. Natamani ukiri kupitia maiki hiyo hapo. Unawafahamu baraza lako la wazee lote?
Ninawafahamu wazee wangu.
Na wale pale wote unawafahamu kwa majina yao?
Hawa hapo nawafahamu kwa majina yao.
Sawa. Nilikuwa natamani wazee tusogee hapa. Tutapata pia picha na mchungaji. Wazee wa kanisa letu hili la Kilimanjaro Revival Temple KRT Moshi mjini. Na tamani tusogee hapa wote wakati mchungaji anamaliza hivi. Karibuni wazee jamani, wazee wa kanisa. Karibuni, karibuni wote, karibuni wote. Wote, wote, wote.
Wewe nakufahamu kwamba ni mwimbaji mzuri, unajihusisha na faraja.
Asante.
Unakuja unaimba, nimeona na unatumia besi nzito nzito.
Asante sana. Na naomba pia
namfahamu David Kiwelu.
David Kiwelu sogea hapa.
Namfahamu Barnabas.
Barnabas sogea.
Namfahamu Gladi aliyekuwa amehubiri leo.
Gladi Amehubiri leo.
Ijapokuwa anatega mara nyingi.
Sogea, sogeeni wote hapa. Ambao wote wametajwa na mchungaji wa sogea hapa.
Umeniambia wachache.
Wachache. Unaweza ukafanya balance kwenye gender. Binti.
Binti.
Yoyote. Yoyote tu. Mabinti muonekane.
Wamejificha hapo.
Ndio maana vijana wanashindwa.
Binti mwimbaji naomba ajitokeze huko mara moja.
Asogee hapa mwimbaji yule ambaye.
Tafadhali, na kuomba dada yangu yoyote unayejua wewe ni mwimbaji.
Kiroka. Kiroka, sogea hapa. Sogea hapa mara moja.
Nancy Awai, Nancy Awai.
Nancy pia sogea hapa. Wote hao. Jamani, makofi mengi kwao. Naomba kwa sababu tumesimama mbele hapa, mchungaji atatuona vizuri sana. Lakini nilikuwa naomba tusimame nyuma yake hapa. Tutengeneze. Na watu wa kamera naomba mpate hii.
Aneti uje huku juu.
Mama mchungaji karibu na mchungaji pia karibu. Unawafahamu kwa majina vizuri. Watakusalimia, watakwambia mchungaji Bwana Yesu asifiwe. Wewe utataja tu jina, ni mtu fulani huyo ameongea. Alafu huyo mtu ataenda kukaa. Jamani mko tayari? Yes. Sawa jamani, wote tukae nyuma ya mchungaji huku. Mchungaji wewe angalia washirika wako vizuri. Tumsalimie mchungaji kwa nguvu kabisa. Alafu mchungaji atatuambia huyo ni nani. Mchungaji tuangalie tu mbele kule. Kuwa na amani. Mchungaji anaibia mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Aya, mchungaji uko tayari?
Mchungaji, Bwana asifiwe.
Wewe umemsogelea kabisa, mtusogee kwanza nyuma. Tuanzie mbali. Tuanzie mbali. Tunataka tu tusikie sauti. Naomba uijaze kama unaweza kuijaza hii kidogo. Namba 3. Saidie kidogo ijae isikike. Angalau.
Mchungaji, Bwana asifiwe.
Huyo ni mzee wa kanisa Mama Salome.
Ya wapi makofi mengi kwa mchungaji. Twende kwa mama mwingine. Haya, twende kwa msalimie mchungaji tu kidogo.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu mzee wa kanisa pia huyo.
Makofi jamani. Haya, Kwa nguvu kidogo, sauti iwe juu kidogo.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni Patricia.
Sawa.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Again.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni mzee wa kanisa.
Haya jamani, makofi mengi.
Barnaba.
Haya, tumsalimie mchungaji, tumsalimie mchungaji. Haya jamani, makofi kwa mchungaji.
Mchungaji, muona David Kiwelu. Au ametumia sauti ya tatu.
Na sauti ya nne.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Again?
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni mzee Swai.
Aya. Makofi mengi.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni mzee wa kanisa Regnes Nyari.
Watu wa igizo, watu wa igizo mapema tumalize.
Imetosha.
Tunamalizia wa kadhaa tu hapo. Haraka kidogo.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Wewe sikujui jina lakini nafahamu naimba praise team.
Makofi. Tumalize, tumalize.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Mbona sauti iko chini today?
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Tena.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Aya, tumalize hapo.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Arudie tena.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Nani huyo? Arudi. Eh?
Huyo ni mzee kiongozi au? Ni yeye.
Sawa sawa, tumalize. Tumalize na mmoja.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Gladi Linje.
Tunafunga na mmoja wa mwisho kabisa. Tunafunga na mmoja wa mwisho kabisa. Wa mwisho. Sawa. Ehe.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni Aneti.
Wapi makofi mengi kwa mchungaji? Tunashukuru sana jamani. Makofi mengi.
Mchicha, mchicha, papai, papai, karibu kaka, karibu mama, karibu dada. Papai, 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 dada, karibu, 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 karibu. Beishe, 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 beishe. Karibu sana dada, karibu sana baba, karibu sana mama. Karibu papai, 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 papai. Karibu.
Iende mbele.
Ai, ai, ai. Watu wa Mbuyuni. Amen. Haleluya. Leo tumewaleteni habari njema. Habari za Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Leo ukimkabidhi Yesu Kristo maisha yako atayabadilisha.
Ada za watoto za kulipia. Ehehe, tumewazoea wapiga kelele nyie.
Karibu mpe Yesu maisha yako. Karibu rafiki yangu, karibu binti, karibu we baba. Yesu anaokoa, anabadilisha maisha. Kila kitu kitabadilika katika maisha yako.
Amen.
Wewe dada unaenda wapi?
Shoga yangu, mimi naenda kumkabidhi Bwana Yesu maisha yangu.
Wameokoka watu wote waliokufa wamekufa, utabaki wewe.
Karibu dada, karibu dada kwenye maisha mapya ya kumpokea Yesu Kristo. Nyosha mikono nikuongoze sala ya toba.
Jina langu kwenye kitabu cha
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace.
Grace. Ni mara yako ya kwanza kuokoka?
Ndio, ni mara yangu ya kwanza mtumishi.
Unaishi wapi?
Mimi naishi KCMC.
KCMC. Je, ungependa kutembelewa?
Ndio, ningependa kutembelewa.
Subiri mtumishi.
Sikia mtumishi.
Namba ya simu.
Mtumishi, sikiliza kwanza.
07.
Mwandiko wako Mwandiko wako mbaya.
Subiri kwanza mtumishi. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Watashindwa kusoma mwandiko wako.
07.
Watumishi mnanichanganya.
07.
Sikiliza kwanza. Unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Grace.
07 dada.
Subiri basi.
Subiri mtumishi wa Mungu.
Mama Juma anakudai.
Karibu.
Mama Juma anakudai.
Karibu. Unakuja kesho, karibu tena. Haya.
Mama Juma anakudai. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace.
Grace, Grace Mapunda au Grace?
Grace Kimario.
Grace Kimario. Grace Kimario.
Wewe.
Jamani, kazi ya Bwana.
Na ulivyookoka basi utazidi kuwa mzuri.
Asante.
Tutakupenda. Namba za simu
07 12 03 00 01.
12 Basi mimi nitachukua namba yako pembeni kwenye simu yangu, alafu nitakutafuta kwa mambo ya maelekezo ya kanisani. Sieti eh?
Sawa mtumishi.
Mtumishi mzuri wewe. Haya.
Asante watu wa Mbuyuni. Sasa ndio tumefika mwisho wetu wa ushuhudiaji. Sasa tunawaachia baraka za Bwana zitawale katika maisha yenu. Baraka za Bwana zitawale katika biashara zenu.
Amen.
Kazi za mikono yenu zikabarikiwe.
Amen. Yani iwe mboga ziwe nyingi.
Amen.
Niuze sana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amani ya Bwana iwe juu yenu. Mbaki
Amen.
Amen.
salama. Asanteni.
Karibuni mchicha hapa.
Amen.
Brother vipi?
Subiri kwanza mtumishi wa Mungu.
Iende mbele injili yo.
Subiri kwanza na kulipa, tunamalizia hapa.
Iende mbele injili ya Bwana.
Iende mbele.
Iende mbele injili yo.
Iende mbele.
Na.
Baba karibu, karibu baba.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kwa ajili ya jioni.
Karibu babangu, mapapai bei rahisi.
Karibu nguo 500.
Matunda matunda, si unajua sisi wenye afya tunahitaji matunda ili kupunguza.
Karibu karibu babangu.
Karibu ya nani mboga za majani
Ndio.
Karibu, inasaidia sana.
hizi. Yaani hizi ndio zitakusaidia baba.
Karibu karibu jamani, tuungishe jamani babangu.
Hizi ndio zitakusaidia. Hizi ndio zitakusaidia.
Mnanichanganya. Chips hizi si ndo mtaniua kabisa.
Karibu hapa mboga za majani hizi, nzuri kwa afya.
Hapana. Hapana. Kwanza wewe leo siku ya Mungu hujaenda ibadani, umekuja kufungua biashara. Hapana, hujaenda. Acha tu ninunue matunda nikarekebishe mwili.
Karibu karibu.
Wewe umeokoka kwani? Mimi nataka kwa wapendwa. Huyu hapa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Sasa matunda bei gani unaniuzia?
Hii hapa papai 3000.
3,000. Haya, naomba nipe mawili. Sasa unanipa mkononi bila mfuko.
Halo?
Mtu ni afya, we itunze tu hiyo.
Alo mtumishi.
Mtumishi wa Mungu Grace.
Niambie nani hapo mwenzangu?
Ni yule kaka yule kaka tuliyekuhubiria pale Mbuyuni pale sokoni.
Mtumishi, matunda bei gani?
Nani?
We sijakuona kanisani muda mrefu, kwa nini
Maana wa Mbuyuni ni wengi.
Si yule bwana ambaye
hauendi?
Nipo kanisani.
amevaa miwani hapa usoni?
Uje bwana.
Kweli yule mkaka mtanashati.
Yule ambaye ana ndevu ndevu hapa kwenye kidevu hapa.
Nimekukumbuka. Niambie mtumishi.
Za siku nyingi jamani.
Salama, unaendeleaje?
Salama. Siku ile kwanza ulikuwa umependeza.
Ni kawaida yangu mtumishi, unajua tena mambo ya dada.
Mimi kamoyo kakaenda mbio mbio. Yaani pale nilikuwa nahubiri lakini Mungu mwenyewe anajua, lakini tuache hayo mambo yote bwana.
Ndo
Ngoja tuzungumzie mambo ya utukufu wa Mungu. Uko wapi kwanza?
Niko hapa site tu. Yaani maeneo hapa stand hapa.
Unakumbuka siku ile nilikupa ratiba ya kanisani leo kuna ibada?
Ni kweli.
Sasa tukutane sasa njiani tuelekee wote.
Sasa mtumishi, ni sasa hivi nipe dakika 2 nakuja sasa hivi. Yaani mtumishi sasa hivi usijali.
Dakika 2 zenyewe.
Yaani sasa hivi mtumishi.
Uje umevaa vizuri kama siku ile basi.
Usijali mtumishi, mimi niko kwa ajili yako.
Haya. Kwa ajili yangu. Yuko kwa ajili yangu. Sawa. Mimi nipo kwa ajili ya Mungu na yeye yupo kwa ajili yangu. Safi. Mtumishi.
Mtumishi.
Jamani, umependeza.
Asante.
Hivyo mambo ya kupendeza pendeza haya umeyapatia wapi?
Si unajua kaida yangu tena we.
Hapo umenipandisha na kuchucha. Sasa mtumishi, sikiliza nikwambie bwana. Kwanza umekula?
Yaani mtumishi nina njaa. Si unajua tena.
Ayo no mwenyewe hapa na 10,000 aka. Ikatatosha. Tupite pale kwa nani kwenye chips pale tukale kidogo.
Sawa mtumishi, lakini na kuku na paja.
Kabla tujaenda kwenye ibada.
Kuku na paja usisahau.
Sawa, mshikalitai. Nsisimua.
Karibuni, karibuni.
Asante sana dada, za kwako.
Salama.
Unauza chips na nini?
Kuna chips, kuna ndizi, kuku.
Nataka chipsi yai.
Sasa niko na mtumishi wa Mungu.
Ndio dada, karibu.
Asante.
Tunataka tupate kitu hapa afu ndo tuondoke.
Ndio, karibu.
Tufunge funge basi chipsi yai na kuku.
Chipsi yai moja na kuku. Haya, karibuni.
Wapi tunakaa? Tunakaa wapi? Viti vyako viko mbali.
Karibu.
We mwenyewe unaonekana uko mbali na mapenzi ya Mungu. Ehe, mtumishi wa Mungu Grace. Jicho sasa usiniangalie sana wewe, unateseka. Wewe jicho. Jicho unanitesa. Sasa mtumishi, mwenzao usiniangalie sana sasa, naona aibu. Tusubiri chips na kuku, si ndio? Si ndio?
Kweli mtumishi. Afu unajua nini? Yaani wewe ni mtanashati mzuri. Nimekuelewa mwenzio.
Endelea, tunakusikiliza.
Unajua nini? Ile siku kwanza, siku ya kwanza nimekuona. Ulikuwa tofauti sana. Yaani nikaona kama malaika amenishukia kwa ajili yangu.
Mwenzio naona aibu mwenzio.
Kaka, karibu.
Endelea, tunakusikiliza.
Tayari. Tayari.
Umetufungia. Itakuwa vizuri nadhani tukaenda kula nyumbani, maana kuna kitabu nimekisahau pale nyumbani. Sasa tukipitie kwanza, alafu ndo wakati tunakula mimi najiandaa, alafu tunaenda kanisani moja kwa moja.
Hapana, tuko nilishe kwanza kabla tuende.
Wakulishana haya sasa. Mwenzio hapa anatetemeka, mapafu yamejaa jasho. Nani tusaidie umma. Kwanza angalia umma, unatuangalia.
Hapana, uangalie umma.
Iko wapi? Ewa tangu kuumbwa kwao huyu kuku. Hakuna haja ya kuomba. Ukiomba sana unaweza ukashangaa.
Tuna mkono wako.
Mtoto ananiamini huyu.
Umenikaa kubwa sana.
Kubwa. Mdomo wake mdogo. Hii inatosha. Haya. Sasa mtumishi, twende basi nyumbani. Seti. Haya. Chipsi zako tamu.
Ndio kaka, pesa.
Ah, pesa. Ah, mambo ya pesa pesa haya. Mama yangu, mbona sioni?
Wewe mbona mwangalia bwanangu hivyo? Inahusu.
Samahani dada, samahani.
Njoo tuongee kidogo.
Okay.
Subiri hapo Grace. Sikiliza sasa. Mimi nilijua nimebeba hela ya kutosha. Sasa hapa utaniaibisha. Mimi nikipita baadaye nitakwambia si unaniamini bwana.
Nakuamini wewe kila siku umeshazidi, kila siku mwanamke wangapi unakuja kwangu unanikopa kila siku.
Sasa hayo mambo ya mwanamke wangapi huyu ni yametokea wapi?
Wewe wanawake wazako kijana hapa hakikisha una hela.
Haya basi sawa, basi hii ya mwisho, hii ya mwisho.
Ya mwisho ninakudai unanipa 200 kwenye chips kuku na
Nakuletea, naomba usinijazie watu basi mtumishi.
Kaka, mkapike nyumbani.
Afu sijakuhubiria wewe.
Kapike nyumbani.
Dawa yako iko jikoni, nitakuhubiria. Grace, tuondoke.
Asante.
Haya. Leo tunaimba nyimbo za pambia za kutosha nyumbani.
Taratibu basi.
Bwana mimi naona aibu, anatembea haraka haraka tufike.
Ya Yaani ukaniharibia biashara yangu kupika chipsi, nimemwandalia na kuku, afu ananikopa. Naona huyu si kijana mlokole kabisa huyu.
Shoga yangu ni watumishi siku hizi, ni kubadilishana tu.
Anyway, acha tu. Wanajifanya na vitambitambi vyao, wanapita tu, tunawaona, tunawastiri tu hao.
Yaani wanakuwa wanaomba, wanapiga kelele, kumbe yani yani nasema biashara japokuwa zinaenda hivyo lakini wanazidi.
Anyway, waache. Achana nao tu hao, tushawazoea Wanatupigia kelele tu sokoni kutuumiza kichwa.
Hawana lolote. Yani hawa. Baba karibu, karibu. Karibu, kuna mboga mboga hapa.
Karibu babangu, karibu.
Karibu nyanya. Karibu tisheti, kuna nyanya, kuna karoti, kuna mboga za majani.
Karibu, tunasaidiana hapa. Karibu.
Mama. Mama. Nimekukumbuka mama yangu mimi. Mama yangu. Yesu, nisamehe mimi.
We dada, una shida gani? Mbona unalia sana? Tatizo ni nini? Nini kimetokea?
Nashindwa kukuelezea yaliyonikuta.
Kwa nini?
Nilikuwa na mwanaume.
Amekufa?
Anapumua. Unakumbuka ile siku nilikuja pale Mbuyuni?
Nakukumbuka vizuri. Uliokoka kwenye ushuhuda ile siku, si ndio?
Nikakutana na kijana anavaa miwani.
Huyo kijana ni wa kanisani au ni wa kimataifa?
Siwezi kuelezea, lakini ni kijana wa kanisani. Alikuja kwenye maisha yangu, nilimwona kama malaika, nilimwona kama mwanaume ambaye anastahili kwenye maisha yangu. Nilimpenda, nikamkabidhi maisha yangu kwake, nikamkabidhi moyo wangu kwake. Mwisho wa siku amekuja kunitendea hivi, afu ameniacha kweli.
Pole sana. Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Huyo kijana anaitwa nani? Ili tuende tukazungumze naye, anaitwa nani?
Anaitwa Solomoni.
Solomoni? Yule kijana ambaye yupo karibu sana na mchungaji.
Rianda babosi kala baba baba.
Kila sekta yupo.
Shikolo mama tike na makasaka.
Ndo huyo.
Jikolo mataka siki Siki puku tu.
Ameharibu mimi. Ameharibu maisha yangu mimi.
Shiki paka paka suku paka.
Solomoni, Solomoni, Solomoni.
Ramba kataka siki Siki nakata mayu uchukutuka.
Nakuweka wapi sura yangu mimi jamani?
Shiri matunda paradisa kapaka.
Aliniambia mimi ni msichana mrembo kuliko wote hapa duniani.
Wakatari sina bada
Aliniambia mimi ndo mwanamke wake wa kwanza. Aliniambia maneno mengi, lakini mwisho wa siku amekuja kunifanyia hivi kweli.
Subiri kwanza. Maana pale kanisani pana Solomoni wawili. Kuna Solomoni anayevaa miwani na asiyevaa miwani. Umeniambia yule anayevaa miwani, si ndio?
Navunja mihangaiko yote, Mihangaiko
Si ndio yule ambaye
Kwa lugha ya kimataifa wanasema ni chawa wa mchungaji, si ndio yeye?
yote nataka kuzama kuzimu, nimnyang'anye shetani funguo za mauti na za kuzimu,
Huyo huyo ndo huyo huyo.
Yule mpiga gitaa, mwimba praise, mwinjilisti,
ninyang'anye kila kitu. Rama mama pa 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 pa, kwa jina la Baba na la Mwana
Ni mtumishi
anapiga zeze,
na la Roho Mtakatifu.
kweli.
Jara pa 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 uru mama pa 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 rama sakata likababu braba kasika bata buru batasa paka chuku te mana kune Mexico paka te burabata sebata jaka buba buruba manata ruma pa.
ndo huyo kila kitu kanisani yupo, kila sekta yupo, ndo yeye. Subiri, mimi niliokoka miezi 7 iliyopita, na yule kijana ndiye aliyenipokea mimi pale kanisani.
Oh, asante Bwana, Bwana mabwana, asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana, asante Bwana mabwana.
Alinishuhudia, akawa anakuja kwetu, yani ananifundisha neno vizuri kabisa. Muda wa stays mimi ananipitia, Jumatano naenda naye zone.
Yaani kwa kweli nakushukuru, kwa kweli nakushukuru Mungu Baba wa mbinguni.
Mwisho wa siku tukapendana. Sawa, tumependana, tumeenda, tumeenda, ndio maana unaona hapa nina ujauzito wake.
Natamani hata nizame zaidi. Nasikia kupaa, nasikia kupaa Bwana mabwana, nasikia kupaa.
Sasa usijali.
Naona kama umeniwekea bawa kwenye mgongo wangu, nasikia kama nipo karibu na gusa wingu.
Ulishawahi kusikia Mafarisayo na Masadukayo walioko kwenye Biblia? Unawajua? Twende. Twende.
Orama masakata bora baba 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 shanda rababosika buru baba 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 shiri matunda braba kataka sakapa ruba tata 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 jada babu tukuba ruba papa.
Solomoni.
Niache mtumishi wa Mungu, niko kwenye uwepo wa Mungu, niko kwenye uwepo.
Solomoni. Wewe. We Solomoni wewe. Wewe.
Wewe
Simama. Simama. Simama.
Hii hapa nyota.
Nyota imefanya nini?
Ah, nimefanyaje? Mbona mnanipiga? Nimekosea nini? Eh? Nilikuwa uweponi jamani, mnanitoa kwenye uwepo. Eh? Nilikuwa na jamani. Roho Mtakatifu.
wewe ndio kuniharibilia maisha yangu wewe. Wewe ndio kuniharibilia.
Mbona kama umetoa sikio? Mbona kama umetoa sikio langu?
Simama. Simama.
Jamani, jamani.
Wewe ndio kuniharibilia maisha.
Mchungaji, mchungaji nakufa. Mchungaji nakufa. Mchungaji, kemea pepo.
Shirika, tulieni.
Shindwa. Shindwa.
Shida gani?
Shindwa.
Mbona mnampiga mtumishi? Eh? Kawafanyia nini?
Hivi kichwa changu kipo hapa bado?
Binti, kuna shida gani?
Mchungaji.
Ndio.
Samahani lakini.
Solomoni, sogea hapa.
Mchungaji, huyu unamfahamu, si ndio?
Ndio. Kijana wangu huyu, kijana wa maombi sana.
Sema chawa wako, sio kijana wako.
Ni kijana wangu hapa kanisa, namwamini sana.
Hapana.
Ana shida gani?
Mchungaji, mimi miezi 7 niliokoka. Nilikuja kanisani kwako ukanipokea.
Ndio, nakumbuka sana. Nakumbuka.
Sasa huyu kijana hapa alikuwa ananifuata nyumbani, maombi, kanisani, ibada.
Solomoni huyu.
Huyu huyu Solomoni.
Solomoni.
Sasa tukapendana baba. Tulivyopendana Solomoni, usinishangae.
Tulia, tulia, tulia binti, tulia, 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 tulia mwanangu. Tulia, tulia, tulia kwa. Tulia kwa mpole.
Lakini wewe si ulimkabidhi Bwana Yesu maisha yako?
Tulia.
Wewe ni kama nani huyo?
Sasa kwa nini umenikabidhi na wewe?
Tulia. Binti tulia.
Unakabidhi kwa mmoja tu.
Tulia, tulia mwanangu. Tulia, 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 tulia. Solomon,
Kichwa changu mimi leo. Mchungaji, kemea.
Tukapendana. Tulivyopendana akanipa ujauzito.
Ay, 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 Solomoni.
Akaniambia nikijifungua atakuja, atakwambia, atapeleka mahari kwetu na atanioa.
Na huo sio utaratibu kabisa, sio utaratibu.
Usinishangae. Sasa leo tena nashangaa na mwenzangu hapa, juzi tumeenda kumshuhudia Mbuyuni, naye anasema na ujauzito wa Solomoni.
Jamani, dada, si nimekuongoza sala toba pale Mbuyuni.
Subiria. Subiria kabisa mchungaji nikwambie. Huyu si ndo chawa wako.
Solomoni.
Huyu kijana.
Solomoni, Solomoni.
Siku ya kwanza tumekutana, alinipeleka kwenye kibanda cha chips.
Ay, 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 Solomoni, Solomoni.
Kanipeleka kwenye kibanda cha chips.
Mfarisayo, Msadukayo.
Akaniambiaje? Sikiliza, akaniambiaje kwamba wewe ni mwanamke mzuri sijaipata ona hapa duniani.
Ay, ay,
Nikamkabidhi maisha yangu Solomoni. Nikajua kwamba ni mtu aliyeokoka, hata nikubali mimi jinsi nilivyo.
Solomoni.
Mwisho wake amekuja kunitelekeza na mimba yangu.
Solomoni kijana wangu.
Ni nani huyu?
Solomoni, Solomoni kijana wangu. Nimekuamini sana sana hapa kanisani. Kijana kiongozi wa maombi, mwandaji wa ibada, Lakini umekuja kulichafua kanisa la Bwana hivi.
Lakini wazuri.
Solomoni, ulichokifanya Solomoni si kitu kizuri. Umelinajisi kanisa. Ndio mafundisho tuliokuwa tunawaelekeza hivi.
Unamwangalia nani hivyo wewe?
Mwana tuliwafundisha mafundisho mazuri. Kwa nini umeamua kuniharibia kondoo hao wa Solomoni?
Shetani alinipitia.
Shetani nini Solomoni? Wewe ni kijana, umepewa nguvu zote za kumshinda muovu. Kwani umeshindwa? Kwani umeruhusu shetani akutawale Solomoni?
Mi hapa mi sikujua.
Hapana. Sasa Solomoni, kwa hiki ulichokitenda, kwa hii dhambi kubwa ulioitenda, kanisa tunakusimamisha ushirika kwa muda wa mwaka mmoja. Hautakuwa tena mshirika hapa.
Baba.
Sawa?
Baba, niko chini ya miguu yako baba.
Hapana Solomoni, hapana, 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 hapana Solomoni.
Baba, nisamee mimi.
Hapana. Kwa hichi ulichokitenda utakaa nje ya kanisa, sawa? Hautashiriki ibada hapa, hautashiriki kitu chochote cha hapa, na utakuwa chini ya uangalizi maalum mpaka pale utakaposimama tena, tutakurudisha tena kundini. Sawa Solomoni? Ondoka, ondoka kabisa hapa. Ondoka, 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 ondoka hapo ofisini. Ondoka kabisa, ondoka kabisa. Jana mpuzi kweli wewe. Umefanya nini wewe?
Leo biashara yangu imekuwa ngumu sana, yaani kuna kelele kila kona, watu wanakuja wanatoka wale. Dada yangu wewe nawe una mguu sijui mguu gani huu. Nakushauri jaribu kusugua magaga haya, maana hapa wakija wawili watatu kama wewe ugali hautaenda.
Hivi wewe kaka unajua kazi yako ni nini?
Mungu Baba.
He? Kazi yako ni nini haswa? Sasa kwa nini unaniambia mguu wangu mbaya alafu nimekuja kwako uje nipake rangi? Wewe vipi? Hebu fanya kazi yako bwana.
Mungu Baba.
Kazi nafanya, kazi nafanya, lakini unanichanganya, nashindwa kula ugali kwa amani.
Nimekosa mimi. Nimekosa sana. Mimi nimekosa sana baba. Kwa nini nilifanya hivi? Hivi wewe shetani, babako ni nani?
Tumalize, tumalize, tumalize.
Hivi shetani, kwa nini unanifanyia hivi? Mbona mimi sikuwa na undugu kabisa na wewe? Wapendwa, maisha ya wokovu pasipo na kuliishi neno la Mungu ni bure. Ni bora kuwa mwembamba kimwili lakini una nguvu tele kuliko kuwa mnene na hauna nguvu. Tutakuita bonge nyanya la bure. Thamani ya mwanadamu ipo katika neno. Neno litamfanya mwanadamu kuwa jitu na si mtu. Shika neno, liishi neno. Asante.
Makofi, makofi mengi kwa watu wa Igizo. Kumaliza. Ni wakati wa kwenda kumalizia risala kwa wakati huu hapa. Watu wa Igizo, asanteni, Mungu wa mbinguni awabariki.
Baba, hii mimba
Makofi mengi kwao.
Pigie makofi ya kutosha kabisa.
tunaenda nayo wapi? Hii mimba tunaenda nayo wapi baba?
Si tunaenda nayo kujifungua leba.
Wapigie makofi ya kutosha.
Tumalize, tumalize.
Amina. Tunakwenda kusoma taarifa ya ripoti yetu ya idara ya vijana Kilimanjaro Revival Temple. Nitaanza moja kwa moja. Idara ya vijana CSKRT tuliweza kupanga na kuandaa mikakati kadhaa mizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwa neema ya Mungu kama ilivyo ni mwaka wa Injili 2025. Tumefanya ibada, mikesha, mikutano na utendaji wetu kuhakikisha tunafikia lengo la kanisa letu KRT. Viongozi walioko katika idara ya vijana. Mwenyekiti wetu anaitwa Mr. Godlove Marenge, makamu mwenyekiti ni Bernard Samuel, katibu ni Boniface Mbando, katibu msaidizi Doreen Mrema, hazini ni Mary Nko, hazini msaidizi ni Maryline Olotu. Katika yale ambayo tulifanikiwa kuyafanya katika mwaka wetu tangu mwaka jana mwezi wa 10 hata sasa mwezi huu wa 10 tarehe 5 ya leo, tumeweza kufanikiwa kufanya mambo kadhaa wa kadha. Nitaanza kusoma moja baada lingine. Jambo la kwanza, tulifanikiwa kuwa na vikao vya kiidara ambavyo havikupungua vikao 6 tulivyoweza kukaa. Na pia katika idara ya vijana mwaka wetu Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana hadi mwaka huu mwezi wa 10 tulifanikiwa kuwa pia na maombi ya kiidara siku zetu za Jumatatu na mwisho wa mwezi. Jambo la tatu, tuliweza kufanikiwa kushiriki maandalizi yote katika maziko ya askofu wetu wa kwanza TAG Taifa na babu yetu Dr. Emmanuel Lazaro. Jambo la nne, tulifanikiwa pia kuwa na mikesha ya kiidara ambayo tulifanya mikesha isiyopungua 7. Jambo lingine tulilofanikiwa ni mkutano wa Injili katika idara ya vijana uliopewa jina la Gospel Tour Season 1 ambayo ilifanyika kwa viwango vya kipekee na tulimtukuza Bwana, na watu waliookoka ni watu 34. Katika ibada za kimkakati za Jumatatu tulifanikiwa kuwa na ibada zisizopungua 5 ambazo zilikuwa ni za kimkakati. Tulifanikiwa pia kuwa na matamasha ya kiidara. Tamasha ambalo tulifanikiwa pia kulifanya kwa ubora wake ni tamasha la usiku wa kuandaliwa tena lililofanyika hapa, na vijana waliokuwepo walikuwa sio chini ya vijana 50 na zaidi. Jambo lingine tulilofanikiwa kufanya katika mwaka wetu ni ushuhudiaji wa kila Jumapili ambao unafanyika kila mara baada ya ibada ya kwanza, ambapo watu wengi waliweza kumpa Yesu Kristo maisha na kufunguliwa na wengine pia waliponywa. Jambo lingine, tulifanikiwa kumsafirisha mmoja wa viongozi wa idara ya vijana kuelekea katika mkutano mkuu wa kiidara uliofanyika Dodoma tarehe 12 Aprili 2025. Jambo lingine ambalo tulifanikiwa kufanya na kushiriki, tuliweza kushiriki mikesha ya jimbo pamoja na kambi mbalimbali zilizoandaliwa na uongozi wa jimbo la Kilimanjaro Kati, na tulifanya kwa uzuri na kwa uaminifu kabisa. Pia vile vile mwezi Julai tarehe 14 tulifanikiwa kufanya tathmini ya kupata takwimu ya vijana ambao tulifanya hapa kanisani siku ya Jumapili, na tulipata majina ya vijana 338. Na jambo lingine tulifanikiwa kulifanya, tuliweza kutoa huduma za faraja na upendo ambazo zilifanyika katika vipengele tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna wale ambao walifikiwa kwa ajili ya faraja na upendo, yaani kwa wale ambao walipata misiba na wale walikuwa wagonjwa na udhaifu wa kimwili, na pia kuna wale ambao walipata baraka za watoto, wengine wakapata baraka za ndoa, uchumba na send off. Tuliweza kuwahudumia kikamilifu tukisaidiwa na kamati ya faraja na upendo ambayo ilikuwa ikitembea nasi bega kwa bega katika kufanikisha hilo. Jambo lingine ambalo tulifanikiwa kufanya ni katika maeneo yote ya kiutumishi, hasa katika eneo la fedha pia tuliweza kufikia michango mbalimbali ya kiidara na kuifanya. Mchango wa kwanza, jumla ya makusanyo ya sadaka ya mwaka 2025 hadi sasa ni 1,512,000. Sadaka za faraja na upendo ni shilingi 80,000. Ada za wanachama ni shilingi 200,000. Sikukuu ya vijana tuliweza kupata ahadi ya shilingi 2,594,500. Makusanyo ya sikukuu yalikuwepo 2,074,000. Matumizi yaliyofanyika, waliopata baraka za uchumba na ndoa, faraja na upendo zilizofanyika katika idara yetu ya vijana zilitumia gharama ya shilingi 700,000. Stationery ilitumia shilingi 60,000. Ada za wanachama zilitumika shilingi 200,000 ambayo ilitumwa taifa, na balance iliyobaki ni 762,000. Mafanikio ya idara ya vijana KRT. Jambo la kwanza, tulifanikiwa zaidi kwa viwango vya juu kufanya ushuhuda binafsi wa vijana na hasa kupata waliobadilika na kuweza kujengwa upya na kufanywa upya, na hata sasa wapo katika idara wanaendelea kumtumikia Mungu. Mafanikio mengine ni miradi midogo midogo iliyofanyika kwa mifumo mbalimbali, hasa katika maono na katika mawazo na katika mtazamo na utendaji wake. Huduma za nje ya kanisa pia zilifanyika takribani mbalimbali ambazo ziliweza kushirikiana na idara mbalimbali hapa kanisani na kutengeneza wigo mzuri wa kushirikiana na kutengeneza umoja. Mapendekezo kwa mwaka ujao: kuwepo na mafunzo ya uongozi kwa vijana, uwekezaji katika eneo la teknolojia kama vile social media ministry, Huduma za kijamii na mazingira zifanyike kwa ubora zaidi na kwa wingi. Mafunzo ya ujasiriamali pia yafanyike kwa vijana. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kutuongoza vyema hata kuweza kutimiza baadhi ya malengo ya kiidara. Tunasema asante kwa ushirikiano wa baraza la kanisa la KRT wakiongozwa na mchungaji wetu kiongozi Pastor Ron Swai. Shukrani zetu pia za dhati ni kwa idara ya watoto, idara ya CMF, idara ya WWK, vikundi vya kusifu na kuabudu Pitch Praise Team pamoja na Sounds of Revival. Shukrani pia kwa idara ya Injili KRT, idara ya media, idara ya maandiko na neno KRT na nyinginezo. Shukrani zetu pia kwa uongozi wa section ya Moshi Kati na jimbo la Kilimanjaro Kati. Mungu awabariki mno kwa ushirika na kutusaidia idara ya vijana kila tulipokuwa na uhitaji. Mmetusaidia sana. Tuendelee kuwa na umoja na kwa pamoja tujenge mwili wa Kristo Yesu. Amina. Naomba kuwasilisha.
Amen. Makofi mengi. Haya, makofi kwa katibu wakati anapeleka kukabidhi risala wale viongozi kwa ajili ya zawadi ya mchungaji na wachungaji wengine, basi wasogee pale mbele mara moja, tusipoteze muda. Viongozi karibuni kwa wakati huu hapa. Makofi mengi wakati anakabidhi na mchungaji kiongozi.
Asanteni, tunaomba viongozi wetu mketi. Okay, mbele yetu hapa ni viongozi wa idara ya CS na tuko hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mchungaji kiongozi, baraza la wazee wote kwa pamoja, pamoja na wachungaji wasaidizi wakiwa pamoja na wakezi. Katibu atakwenda kumpa mama zawadi. Okay. Asante. Zawadi inayofuata, okay, tupate makofi tafadhali pale makamu anapotoa zawadi kwa mama. Okay, kwa zawadi inayofuata ni ya mchungaji Willens Moshi. Willens Moshi pamoja na mke wake Nelson Mwasha. Tunakuomba madam, tafadhali mwalimu, upokee zawadi kwa niaba ya. Thank you so much. Asante. Picha. Amina. Lakini tuna zawadi nyingine tumeona ni vyema. Tunatambua uwepo wa baraza la wazee pamoja na wazee wote wa kanisa. Tunaomba wale vijana watuletee zawadi kwa niaba ya wapatia. Asanteni kwa kuwa pamoja nasi tangu siku hii ya leo. Mmeenda pamoja na sisi. Mchungaji mzee kiongozi pia tunakushukuru. Tugeuke tuweze kupata picha nzuri ya kumbukumbu. Okay. Asanteni sana. Sisi tumehitimisha
wa leo. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kuwapongeza CAs, mwenyekiti mpenzi, makamu pamoja na viongozi wengine na wana CAs kwa ujumla wenu. Napenda kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mmefanikisha sikukuu yenu. Hii imekuwa ya ajabu, imekuwa nzuri. Nawapongeza. Hongereni kwa kufanya bidii kumtukuza Bwana Yesu. Baraka yake iwe juu yenu. Mimi nimefurahi. Leo mmeimba kweli kweli. Nyimbo zenu mzirekodi na mzifanyie ubora kadri mnavyoongezeka. Mimi ningetamani kadri leo vijana walivyojitokeza, ni ishara ya siku nyingi za maandalizi, ni ishara ya bidii mlioiweka na mikesha yenu. Kama mngefanya hivi siku zote, msipungue, ningefurahi. Nawatia moyo, CAs ni yako kijana. Ukifanya hivi, ukijitahidi zaidi, sisi viongozi wa kanisa tutafurahi zaidi. Mungu awabarikie, Mungu awaongeze, mfike mbali. Mwaka kesho Mungu akipenda, mjinafasi, pangeni kufanya jambo la ajabu. Bila shaka mtaweza, kwa kuwa Mungu atakuwa pamoja nanyi. Muwe na malengo makubwa, na sisi tutaendelea kusimama pamoja nanyi. Asanteni kwa zawadi yenu mliotupa, naiweka kama zawadi ya moyoni. Mungu awaongeze. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Makofi mengi.
Zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetushindia.
Toka. Kompa. Jina la Yesu ni ngome imara. Mwenye haki ukimbilia